Kwa hiyo hapa nime login kama mwalimu wa ununuzi au mtu wa ununuzi. Kwa hiyo mtaalamu wa ununuzi akiingia au akilogin kwenye akaunti yake ataenda kwenye module ya open hapa, atabonyeza module ya open. Akibonyeza kama tunavyoona hapa juu kuna status mbili. Ya kwanza ni pending. Pending ni kwa zile zabuni ambazo bado hazijafunguliwa, na ya pili ni open. Kama tutaifungua hapa, basi itahama kutoka hapa na itahamia hapa kwenye open. Kwa hiyo kwenye hizi zabuni zote ambazo ziko kwenye pending, zabuni ambayo unaweza ukaifungua ni zabuni ambayo deadline yake imefika. Lakini pia condition nyingine ni lazima iwe hiyo zabuni ilipata wazabuni waliofanikiwa kuiomba au kuweka quotation zao, quote price zao. Kwa hapa mimi nitaanza kufungua zabuni mojawapo ambayo kwa sasa nitaanza na hii G08 ambayo tulitangaza hapo mwanzo. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha zile condition mbili, kwa maana deadline imefika, lakini pia sasa itaniruhusu kuifungua kama ina wazabuni waliofanikiwa kuomba. Kama haina itaniambia pia. Kwa hiyo utaiclick zabuni husika kwenye pending. Ukiclick itakupa summary au details fupi za hiyo zabuni. Kwa pamoja na kupata hizi taarifa, chini hapa kuna hii button ya open tender. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye open tender. Ukibonyeza itakuuliza kama unataka kuendelea na ufunguzi, nitakubali, nitasema yes open. Kwa hiyo hapa inanipa taarifa kabisa kwamba zabuni yangu imeshafunguliwa. Kwa hiyo baada ya kuifungua nategemea niweze kuiona kwenye open. Kwa hiyo nitatoka hapa kwenye pending, then nita click hii button ya open. Nikija kwenye open sasa naikuta ile zabuni yangu ambayo nimeifungua na status yake inasema kabisa open. Kwa hiyo huyu mtu wa ununuzi au mwalimu wa ununuzi atabonyeza kwenye open, alafu atabonyeza zabuni husika kuweza kupata opening report. Kwa baada ya kubonyeza hii zabuni, naona kabisa imeniletea taarifa zake, lakini chini hapa nina hii button ya kuview opening report, kuiona ile ripoti ya ufunguzi. Kwa nita click view opening report na application yangu itaload ili kuniwezesha kuiona hiyo ripoti ya ufunguzi. Kwa baada ya kubonyeza hapo, imesha load, imefika 100%. Nitaona hii button ya view report, nitabonyeza view na nitafanikiwa kuona kwenye zabuni yangu ni wazabuni wangapi wamefanikiwa kusubmit. Lakini pia una uwezo wa kusave report yako kwenye kifaa unachotumia kwa matumizi ya baadaye. Kwa sasa hivi naweza nikasema save report na isave kwenye kifaa changu ninachotumia. Kwa unaweza ukawa nayo kwa purpose nyingine za kutumia, aidha ni kuprint au kufanyaje, unaweza ukaitunza hii report. Kwa hapo utaona taarifa za zabuni waliofanikiwa kuomba, lakini pia utaona na gharama zao walizowasilisha kwenye zabuni husika. Kwa hiyo opening report tayari imeshakuwa imetengenezwa kwenye mfumo. Kwa hiyo kama mwalimu wa ununuzi kwenye module husika, na kuwa nimekamilisha majukumu yangu kwenye opening. Kwa nimeshafungua na ripoti nimeipata. Sasa tumeona kwenye hii module ya opening anayefungua ni yule mwalimu wa ununuzi au mtu wa ununuzi. Lakini kwa upande wa mkuu wa kituo, yeye ana uwezo wa kuiona, na yeye akitaka kuiona basi atakuja kwenye module husika ya opening, afu ataenda kwenye open, ataona tenda zilizofunguliwa, na akibonyeza zile tenda husika basi anaweza akaona hizi opening report. Kwa hiyo kwa maana nyingine, mwenye action au mtu ambaye anaweza akafanya action ya ufunguzi ni mwalimu wa ununuzi au mtu wa ununuzi kupitia module ya opening. Mkuu wa kituo yeye atakuwa na uwezo wa kuiona kama anataka kuiona kupitia pia module ya opening. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya module ya opening. Sasa baada ya kumaliza au kukamilisha ufunguzi wa zabuni husika, tunategemea sasa zoezi linalofuata liwe ni kufanya tathmini kwenye zabuni husika. Kama mtarejea maelezo ya mwanzo, ni kwamba kwa hizi zabuni zetu ambazo zinatumia mini competition au kwa maana nyingine zinafanyika kwa general framework, hizi evaluation zinafanyika kwanza au inafanywa na system yenyewe. System inachoangalia inafanya ranking. Kwa hiyo pale nimeona nimefungua nimepata wazabuni wawili. System itaangalia kati ya wazabuni ambao wamefanikiwa kusubmit bid zao ni nani ambaye anaonekana na gharama nafuu. Alafu itarank ndio itamleta kama lowest evaluated bidder. Ila mtu wa ununuzi ana jukumu la kureview kilichofanyika na system. Kwa hiyo pia atahakiki kilichokuwa evaluated na system, na akishahakiki ataweka action zake, kwa maana atasema kama mhusika amecomply au haja comply. Kwa hiyo ni kazi ya huyu mtu wa ununuzi, na action yote ambayo anakuwa anaifanya itakuwa inaamua action ya mwisho kwenye tathmini ya hiyo ripoti, kwa maana ya kwamba kama system imekuletea mtu na ukaona gharama alizoweka labda ni ndogo sana au ni ndogo lakini ziko above budget yako, ukasema haja comply, kwa mfumo utakupa nafasi ya kuchange winner. Kwa maana nyingine utakupa nafasi hiyo ya kumvuta yule mtu wa pili kwa gharama ukikompea na huyu ambaye ameletwa na system. Lakini kama utaona aloletwa na system yuko ana market price, basi maana yake system itakuruhusu kufunga ripoti yako na kuigenerate, kwa maana ya kwamba evaluation itakuwa imekamilika hapo. Kwa sasa mtu ambaye anafanya hili zoezi la kwanza kabisa la kureview tumesema ni mtu wa ununuzi. Sasa tumeshamaliza opening, tunaenda kwenye stage ya evaluation. Huyu mtu wa ununuzi atabonyeza kwenye module husika ya evaluation hapa. Akishabonyeza evaluation, tunaona ana sub modules tatu, kwa maana ya kwamba ya kwanza ni evaluation ambayo itamsaidia kufanya evaluation kwa zabuni husika anayotaka kuifanyia tathmini au kureview kile ambacho kimefanywa kwanza na system. Ya pili ni complete evaluation. Hapa sasa itamsaidia yeye kugenerate report na kusign evaluation yake. Atasign kwa kutumia zile key phrase ambazo tulizitengeneza mwanzo kabisa wakati tuna login kwa mara ya kwanza kwenye application yetu. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya evaluation report. Hapa atakuwa na uwezo wa kuziona ripoti za evaluation kwa status zake, zile ambazo zinakuwa zinasubiria approval na zile ambazo tayari zimekuwa approved. Kwa hiyo hapa sasa hizi zimejipanga ki stages. Nitaanza na hii ya kwanza hadi ya mwisho. Kwa hiyo ya kwanza kabisa hii ya evaluation, mimi kama mtu wa ununuzi nitakuja nitabonyeza hapa. Kwa baada ya kubonyeza nitaona zabuni zangu zote ambazo zimeshafunguliwa. Kwa ukishaifungua zabuni inatoka kwenye open, lakini pia inakuwa ina sifa sasa ya kufanyia evaluation, utaikuta kwenye evaluation. Ila ambaye anaanzisha ni mtu wa ununuzi. Kwa ukija kwenye evaluation utaikuta zabuni husika ambayo wewe unataka uifanyie evaluation. Utaiclick zabuni yako na ukiclick kuna maelezo unayapata hapa kwamba ukiangalia inakwambia kabisa you are about to perform automatic evaluation for tender namba hiyo, lakini kuna maelezo mawili ambayo ni ya kuzingatia pia, kwamba nakwambia kabisa NeST itakupa wewe mshindi mwenye gharama kabisa ya chini, lakini kama utataka kuchange NeST na kuruhusu, lakini mabadiliko yoyote ambayo unayafanya ni lazima yapate kibali au approval kutoka kwa mkuu wa kituo. Kwa hiyo ni kama maangalizo ambayo unapewa ili ujue kinachofanyika mbele kinaenda kwa hatua zipi. Kwa hiyo baada ya hapo tunategemea mtaalamu utabonyeza start evaluation ili kuanza mchakato wa tathmini. Kwa unabonyeza start evaluation. Kwa ukibonyeza start evaluation, mfumo utakuletea summary kulingana na jinsi ambavyo watu waliwasilisha ofa zao. Tunaona kabisa wazabuni waliofanikiwa kuomba hii zabuni ni wawili, lakini kwenye wazabuni wawili kuna mmoja amepass na mwingine amefail. Na katika taarifa fupi inakupa taarifa za wale kwa yule mzabuni ambaye anaonekana amefaulu. Kwa tunaona hapa lowest priced bidder ni nani? Anaitwa Rest Africa Investment. Lakini chini yake wanakupa kabisa na thamani ambayo yeye amequote na kaonekana yeye ni lowest. Pamoja na hiyo inakupa email ya mhusika na location ambayo anapatikana huyo mhusika. Kwa pamoja na hawa wawili kuna mmoja tunaona amepass, lakini kuna mmoja amefail. Lakini tumeangalia gharama kama tunavyofanya kwenye mini competition. Sasa huyu mhusika tumeona taarifa zake kwa ufupi sana, ila kuna button ya submission. Hii button inatuwezesha kuona kile ambacho mzabuni husika aliwasilisha. Hii button inamuhusu huyu ambaye anaonekana ni mshindi au ambaye mfumo umemrank yeye ni kama ni mtu wa kwanza. Kwa bado wewe unabidi ufanye review, uangalie ni hizi taarifa ambazo ziko ndani ya huyu mshindi ni taarifa ambazo zinakidhi kwa maana kama bei yake ni bei ya soko au la. Lakini chini hapa kuna hii other tenders. Hii other tender maanake ni wale wengine ambao hawajafanikiwa kushinda hii zabuni, waliwasilisha ofa zao, lakini inawezekana gharama zao ni kubwa kuliko huyu ambaye system inakuonyesha kama ni lowest. Kwa nao pia ukitaka kuangalia na kina nani, unabonyeza hapa na utakuta huku wa zabuni na gharama ambazo wameziweka kwenye zabuni husika. Sasa mwanzo nilisema kwamba mfumo unakuletea mtu ambaye ni lowest, lakini wewe una jukumu la kupitia kile ambacho amewasilisha. Kwenye mini competition, kwenye application zetu kama facility, sisi tuna criteria tatu. Ukija kwenye submission hapa unakuta criteria tatu ambazo zilikuwa kwenye zabuni yako na mzabuni aliweza kurespond. Kwa hapa nafungua hizo criteria tatu, Na mtu huyu wa ununuzi atakuwa ana jukumu la kufanya evaluation au kutathmini kwenye criteria moja tu ambayo ni criteria priced activity schedule. Hiyo ndio ambayo atakuwa na review, atakuwa anaangalia bei ambayo imewasilishwa na atakuwa anaweka action yake. Hapa hizi criteria zangu mimi tatu ni hizi kama zinavyoonekana, kwa maana ya tender validity period, delivery period na price schedule. Kwa hizi zote ni criteria ambazo mzabuni alirespond wakati anafanya submission yake. Sasa kwa criteria ambayo mimi kama mnunuzi nayo niruhusu kufanya action na kuweka comments zangu ni criteria hii ya price schedule. Kwa hiyo mnunuzi atakuja atabonyeza kwenye price schedule. Akibonyeza price schedule hapa itamuonyesha summary ya kile ambacho kimejazwa na huyu mzabuni, kwa maana ya kwamba bid amount yake ni ngapi, VAT ni ngapi na amount VAT ikijumlishwa ni ngapi. Lakini pia kama alisema na discount tutaona hapa kwa asilimia, au kama hana discount pia tunaona hapa ni sifuri. Sasa kwa hizi baada ya kufanya hii analysis, ukiangalia hii na ukiangalia zile estimations ulizoziweka wakati unafanya requisition, itakusaidia kujua kama huyu mtu yuko within ile market price au ni ndogo kuliko kawaida au ni above budget yako. Kwa sasa mfumo unakutaka wewe uweke action kulingana na hichi ambacho unakiona hapa. Sasa kuna hii sehemu inakwambia select evaluation status. Hapa ukibonyeza kuna status mbili, yaani useme kama amecomply au not comply, kwa maana kama hii gharama yake sio reasonable. Kwa kama amecomply utabonyeza comply, lakini pia kama unaona hii gharama ambayo ameiweka huyu mzabuni haija comply na market price, basi utasema not comply. Na kinachotokea ukisema not comply, mfumo utakupa nafasi ya kuchange yule, kwa maana ya kwamba umbadilishe aletwe yule wa pili kwa gharama kama tulivyomuona pale, yule ambaye kwa sasa hivi anaonekana ni amefeli, yule mwingine. Kwa hiyo kivyovyote, ili mtu useme haja comply, lazima kuna conversation ufanye, maana yake umwandikie, umuombe a confirm hiyo price aliyoquote na hii item ambayo unaitaka kama anaweza kufanya supply. Maana yake hiyo kwa mtu ambaye labda umesema hapa bajeti yako wewe kwenye hiki kitu ni milioni 10, yeye kasema mfano milioni 6, unaona kabisa hii ni ndogo. Kwa lazima umwandikie ili yeye confirm kama anaweza kufanya hiyo kazi au hawezi. Kwa hiyo akisema hawezi au akikujibu majibu ambayo atakufanya wewe umbadilishe uende kwa mwingine, yale majibu ndio utayatumia kama attachment kwenye kumchange ili uweze kwenda kwa wapili. Kwa sababu ukisema not comply lazima kuna attachment ya justification ya kuiweka hapa ili ufanikiwe kuchange winner, na itabaki kwenye system kwa ajili ya kaguzi za mbeleni. Sasa kwa mimi wangu bajeti niliyoiweka na kitu ambacho amequote naona kabisa ni reasonable. Kwa hiyo huyu nasema amecomply, na baada ya kusema comply kuna sema justification, unaweka comments ambazo zitaweza kusupport hicho ulichojaza hapa juu. Kwa baada ya kuweka comply, mimi nasema tu hapa kwamba nimeweka complied. Then baada ya complied nabonyeza hapa kwenye save evaluation. Then nitaniuliza kama nataka kuconfirm tender evaluation, nasema yes, submit. Kwa hapo tayari nimefanya review kama mtu wa ununuzi. Kwa hiyo nimeangalia alichoweka mzabuni, lakini nikajiridhisha kabisa kwamba hii gharama yake inaendana na bei ya soko kwa sasa. Nikaona amecomply, nikaweka action yangu, lakini pia nikaweka na comment kwa maana ya justification. Kwa hapa system itasave hichi ambacho umejaza, itakupa nafasi wewe ya kuweza kuendelea. Kwa hapa ina load, alafu itasave taarifa zangu kama ambavyo nimeweka action zangu. Kwa baada ya kusave na kujiload, tunaona kabisa application yako itakupeleka kwenye hizi criteria, lakini itakupa button mpya ku complete evaluation. Kwa sababu nimesema comply kwa yule ambaye ni ameletwa na system kama lowest, nita complete. Ila maana yake ningesema not comply ingenipa button ya change winner. Na ndipo ambapo ningeweka ile document ambayo nilimtumia mzabuni husika naye akanijibu. Then nabonyeza hapa kwenye complete evaluation. Then baada ya hapo nakuja naweka comments zangu tu zozote za kuelezea zoezi hili lililofanyika, au kama una comments unataka iende kwenye negotiation utasema pale. Kwa baada ya hapo manake nime